Tukiendelea ni kuwa Rais William Ruto na Waziri wa Biashara Moses Kuria wamefanya au wamekutana na wajumbe 500 wa Umoja wa Ulaya EU katika kongamano la biashara la Umoja wa Ulaya lililofanyika jijini Nairobi. Kulingana na Rais Ruto, Kenya imepiga hatua nzuri katika uimarishaji wa biashara na mataifa ya Umoja wa Ulaya kufuatia kuondolewa kwa vikwazo vilivyokuwepo na kuvutia wafanyabiashara zaidi barani Afrika. Gloria Musimbi na zaidi.
Migration and mobility.
Rais William Ruto na Waziri wa Biashara Moses Kuria hii leo wamekutana na wajumbe 500 wa Umoja wa Ulaya EU katika kongamano la kibiashara la Umoja wa Ulaya na Kenya. Katika mkutano huo, Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB kwa ushirikiano na Benki ya Biashara na Maendeleo TDB zimezindua mpango wa ufadhili wa biashara wenye thamani ya euro milioni 200 kwa nia ya kusaidia biashara zilizoathiriwa na janga la COVID-19. Uzinduzi huo ulifanyika wakati wa kongamano la kibiashara la Umoja wa Ulaya na Kenya. Kulingana na Ruto, kuondolewa kwa vikwazo vya biashara kumefanya Kenya kuwa kivutio cha kutabirika cha uwekezaji na moja ya soko rahisi kuanzisha na kukuza biashara.
I express commitment with regard to institutionalization of our governance and sound institutional quality and the rule of law. I wish to confirm to you that I have made progress in implementing those undertakings to pursue solutions. The Kenya Revenue Authority, for example, is less arbitrary and more rational in executing its mandate and now pursues alternative dispute resolution with a firm and fair focus on optimizing revenue collection and at the same time providing a customer-sensitive service to all taxpayers.
Naibu Rais wa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB Thomas Ostro alisema kuwa mpango huo utawezesha makampuni kujiimarisha kibiashara huku ikitoa jukwaa la upanuzi wa masoko mapya kupitia njia endelevu ambayo haijawahi kushuhudiwa.
We have worked with Kenyan partners to support transformation of private and public investment across this country for the last 47 years. And during that time, we have provided more than 1.6 billion euros for investment only here in Kenya. Our engagement has benefited millions of Kenyans through support for better access to clean water, affordable energy, enhancing ports and harnessing wind and solar power and geothermal energy.
Wakati huo huo, Waziri wa Biashara na Uwekezaji Moses Kuria alipokuwa akipongeza EIB kwa mpango wa ufadhili, alibaini kuwa fursa hiyo inafungua Kenya kwa ushirikiano muhimu wa kimataifa ambao utasaidia nchi kufikia hadhi ya juu ya kipato cha kati na kujenga uchumi.
When Dora saw me in December, I told her that by 31st of March, we must conclude our economic partnership agreement. And I'm very proud, and I think the president is going to advise us whether he can be available to witness before that deadline with the European president to initiate that agreement, hopefully by before the end of the quarter, and we really look forward to that.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.